Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba chama cha wataalamu wa afya nchini kinachojumuisha wahudumu wa afya kutoka nyanja mbalimbali za kimatibabu sasa kinashinikiza kwamba wahudumu 10,000 zaidi wa afya waajiriwe ili kukomesha mzozo katika sekta ya afya. Kundi hilo linadai kwamba idadi ya wafanyikazi katika sekta hiyo inakumbwa na mzigo mkubwa na wakati umewadia kwa serikali kujaliza wahudumu walioko ili kusaidia kukabiliana na ongezeko la visa vya maambukizi ya virusi vya korona. Chama hicho pia kinataka marupurupu kwa wale wanaokabiliwa na ugonjwa wa COVID-19 yatolewe hadi mwezi Juni mwaka ujao, wakidai kwamba athari za janga hilo zitahisiwa hadi baada ya mwaka huu.
Comrades power. Power. Comrades power. Power.
Kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari ulioleta pamoja vyama mbalimbali katika sekta ya afya chini ya chama cha wataalamu wa afya nchini, wadau wa sekta hiyo walikosoa jinsi nchi hii inavyoshughulikia janga la COVID-19. Wanadai kwamba Wizara ya Afya imeshindwa kuwakinga kikamilifu wanachama wake kutokana na janga hilo, huku baadhi yao wakitengwa baada ya kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19. Kulingana na kundi hilo, wahudumu 531 wa afya wameambukizwa huku wengine wanane wakiaga dunia.
As we speak today, we have lost 8 health workers. We have lost 5 from Nairobi, 1 from Kajiado, 1 from Wajir, and 1 from Mombasa.
Sasa wanaitaka serikali kuwaajiri wahudumu 10,000 zaidi wa afya kusaidia kuziba pengo la uhaba wa wahudumu hao na kuwasaidia kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo.
Employ 10,000 health workers so that we can go to their own homes and we can continue their treatment for their conditions in their own homes. And by that we reduce the need for oxygen, for ICU care, for ventilators, because we do not have enough.
Walisema kuwa vifaa vya kujikinga hazitoshi, hali ambayo wanadai imechangia ongezeko la visa vya wahudumu wa afya walioambukizwa virusi hivyo, na wakatoa wito kwa mashirika kuchangia ili kuziba pengo hilo.
Please help us to protect you. We are reaching out for anybody who can be able to donate, however small, even if it's a box of surgical gloves. We will be able to give you a contact so that we can tell you where to take it, and then we'll be able to distribute to the lower facilities where they are not having this protection.
Kadhalika wanatoa wito kwa magavana kuangazia changamoto za kiafya nchini wakati wa mkutano na rais ili kuepusha mzozo wa kiafya unaonukia.
And most important is the message to the summit tomorrow. And the message is, the health workers will be expecting you to address the following issues. To tell them about their life insurance. If a health worker dies in line of duty, who will take care of their family? Comrades power!
Nikiripotia Darubini, jina langu ni Bentroy Njue.
Power.